Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Thika ambako timu ya Linda Mwananchi inatarajiwa kufika muda wote kuanzia sasa hivi ili kuendelea na ziara zao za kisiasa. Maelfu ya wananchi tayari wamejitokeza ili kumlaki ama kumpokelea Edwin Sifuna, James Orengo pamoja na Babu Owino. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Thika pamoja na Githurai ambako ndio kunatarajiwa kufanyika mkutano mkubwa wa kisiasa wa Linda Mwananchi Rally siku ya leo, ningependa kuomba mchunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe ndiposa mkiwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Thika. Kwa mara nyingine timu ya Linda Mwananchi imeamua kuingia kule Mlima Kenya, kule manyumbani mwake aliyekuwa rais hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na watazamaji wangu, ni habari njema kwa hii timu ya Linda Mwananchi kwa sababu tayari inaendelea kuwa kubwa, ingawaje kuna wale ambao inasemekana ya kwamba ni wasaliti, ni moles ama wanamfanyia kazi William Samoei Ruto kama kina Caleb Amisi. Sasa former LSK president, Law Society of Kenya, huyu Faith Odhiambo pia na yeye kipindi hiki amejiunga na hii timu ya Linda Mwananchi. Hii ni kumaanisha kwamba kuanzia sasa hivi kuendelea mbele, huyu ni kiongozi ambaye sasa atakuwa anaungana na timu ya kina Edwin Sifuna mahali popote ambapo watakuwa wanapeleka mikutano zao za kisiasa, na pia tunapoelekea pale mwaka wa 2027 ataendelea kuungana na timu ya the United Opposition katika juhudi zao za kutaka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Tayari watazamaji wangu, tunaona kwamba viongozi mbalimbali akiwemo Edwin Sifuna wamefika kwenye church service ya siku ya leo ambayo kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali itakuwa inafanyika pale AIPCA Thika Cathedral. Alafu baada ya hapo sasa ndio Linda Mwananchi Rallies zitakuwa zinaanza mwendo wa saa 7 mpaka saa 12 majioni. Kabla sija kuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi watazamaji wangu kule Thika pamoja na Githurai, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Thika, Thika. Thika. Thika, Thika, Thika. Thika. Asanti sana, sisi tuko hapa andũ a nyũmba na nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Tunaomba tu na tumekuja kukaribisha mzee wetu ũrĩa wĩtagwo James Orengo.
Yes.
Orengo wĩ mũthoniwa na Sunday ithuĩ twĩ gũkũ tũgwetereire na turauga Sunday uko karibu sana hapa Thika, lakini tuna maombi moja mbili. Orengo, tumeona ambavyo umekuwa ukisukumana na hii serikali ever since hata wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, na mimi kama chairman wa vijana hapa Mlimani ngũkwĩhoya na gĩtĩo, make sure ati mmoja wetu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro umuoe umumente, because mahali Ndindi Nyoro amefika na maũndũ marĩa Ndindi Nyoro areka, he does not deserve to be an MP.
Yes.
Anafaa aende kwa kiti ingine iko juu. The only person ambaye atachukua Ndindi Nyoro ni wewe Bwana Orengo. Orengo, ukichukua Ndindi Nyoro, you will have done us a big favor. Uririkane wewe muthoniwa, uririkane indo ciaku ukaga kũracia gwitũ. That means uchukue mtoto wetu pia ummente na umuonie ũrĩa kwambata gĩtĩ kĩ hau igũrũ. Thank you very much. Na niko hapa na Wakikuyu wenzangu na watu wengi kutoka all different parts ya mlima. Twi haha Thika, tunakungoja. Nataka nikaribishe mzee wangu hapa aseme mambo mbili tatu.
Aya, nani mbitawa Munywa.
Ngoja. Aya, anza.
Nani mbitawa Munywa, ndugamirite antu baria bena mawathe aja Thika, na itukua ituku welcome mukuru wetu James Orengo aja Thika, nontu kuma riria twanjiririe kuigua James Orengo akirwira mantu ja human rights, akirwira uciathi bwetu kinya turi ana banini mwanka narua iji narua itukuga James Orengo welcome, na ukija ugatiga Ndindi Nyoro, nontu Ndindi Nyoro nonanitie mutongeria wina bata na wina gitio. Kwou nitukuga batwi James Orengo ete gitine kiria kinene kia president, na Ndindi Nyoro nwe ajukie giti kia deputy president. Kwou itukuga welcome Thika, na itubweterete na inya inene muno na gitio kinene sana. Welcome.
Yangu.
Mlima power. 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 Okay. Marĩtwa makwa mbĩtagwo Justa Njeri.
Twĩ aba Thika wa kuma kirima yetu umuthi ni gukaribisha Mheshimiwa James Orengo. Ni twisi hakuna mwingine ako na nguvu na ameachwa akiwa kigogo wa siasa, na hakuna mwingine ako na nia mzuri ya mlima isipokuwa James Orengo. Na tuko tayari, tunaomba tu sisi, kuna mwenye tunaona anaweza tupandisha hapo mbele na kwa mlima ni Ndindi Nyoro. Na mlima yote inaangalia Ndindi Nyoro. Kau niko kana getu karia kanini tondu bururi uyu urenda Gen Z, na koguo ithuĩ twina Gen Z yetu ati umuthi ungibuba birimbi kirima kiraina o Ndindi Nyoro. Na koguo James Orengo, na tondu ni twisi Thika nugauka Sunday, turenda utunyitire kana kau tukorwo twi akairi na ni tugugutia ni tuku tondu mwi athoni etu ni tukugiginyana muno nginya giti kiu mukinyite na ithuĩ tukorwo twi namba 2 tukimenya wathirie yaku 10 Ndindi Nyoro nugekarira giti kiu. Koguo thuo murima ni tugutindika twina maono na twina matumaini 2030 2042 ni tugoca giti. Koguo karibu Ndindi Nyoro, karibu James Orengo safari ino ya Thika, na karibu murima na kirima ndugaoke Thika ntheri, ambiririe guka kuonthe ugitangatangaga kuu kuonthe, you are open kutoka Thika kwenda Meru uko kuote, you are very much welcome as long as nĩ tũramenya ũratũnyitĩra na Ndindi Nyoro, tondu ũcio nĩke tũtigĩtwe rĩu rĩ ritho rĩetũ. Wana athuri acio engĩ, wana acio engĩ me kingpin maroretie wa Ndindi Nyoro.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Thika, na kwa kweli maelfu ya wananchi wamejitokeza, wako na furaha kuwapokelea hawa viongozi wa Linda Mwananchi. Baada ya ibada, sasa mkutano mkubwa wa kisiasa utakuwa unaanza pale Kivulini Ground ambako tayari kumeanza kujaa, watazamaji wangu. Kuna maelfu ya vijana ambao wamefika pale ground na wengine wanaendelea kumiminika. Kama kuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, anazidi kuimarisha career yake ya kisiasa ama kuimarisha maisha yake kwenye upande wa kisiasa, ni huyu kiongozi kutoka kwenye upande wa ODM ama Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, pamoja na wengine ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakisimama na wananchi, wanawatetea wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wasiteswe na hii serikali ya Kenya Kwanza kwa njia yoyote ile, hasa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, kwa asilimia kubwa ndio wafuasi wa hii timu ya Linda Mwananchi Rally, ndio wamekuwa wakitengeneza hii timu ya Linda Mwananchi ifike mahali ambapo imefika siku ya leo. Kufurushwa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM kwa kweli kumemletea baraka zaidi. Unaona vile ambavyo Edwin Sifuna amekuja kuwa maarufu maradufu kuliko vile ambavyo alikuwa hapo awali. Walidhani ya kwamba watamaliza kisiasa, kumbe kuondolewa kwake kulikuwa ni baraka, na hata bado hajaweza kuondoka kabisa, bado wanamuhitaji. Edwin Sifuna ndio ODM na ODM ndio Edwin Sifuna. Nakwambia watazamaji, lakini hebu niachie maoni yako mtazamaji wangu, kama uko pale ground sasa hivi kule Thika, hali iko namna gani? Je, uwanja umeanza kujaajaa ili wananchi kumpokelea Edwin Sifuna kule Thika? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.